Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue sasa maandiko yetu kwenye kitabu cha Waefeso tena. Leo tunakwenda kuendelea na somo letu la wana mapinduzi wa kimbingu. Tunaendelea mbele taratibu tuweze kujiandaa kuleta mapinduzi. Na tulikuwa na somo la kumtafuta Mungu ambalo tumeliacha njiani kidogo. Halijasahaulika ila linaendelea. Na ukijaribu kuchunguza tunavyojifunza katikati ya wiki na Jumapili, tunajaribu kutengeneza muundo fulani au muunganiko fulani wa kuweza kuleta uamsho fulani au mwitikio fulani au msukumo fulani utakayemfanya mtu aweze kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu. Amen. Na sasa tunaendelea sasa. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, sasa mchungaji, tulikuwa tunaongea kwenye simu, akaniambia, sasa wewe mwaka huu wewe ujumbe wako ni upi sasa? Haleluya. Unajua kuna watu wamezoea kuingia na nini? Neno la mwanzo wa mwaka. Nikamwambia sisi ni wana mapinduzi. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi, jiunge kwenye kambi ya kimapinduzi. Amen. Si ndio eti? Lazima tupindue, tulete mapinduzi. Na alafu kumbuka, kama hutaki kufanya mapinduzi, basi hutapinduliwa. Elewa hivyo kwamba kuna mambo mawili, uwe chini ya au uwe juu ya. Si ndio eti? Na kwa sababu uliumbwa uwe juu, usikubali kuwa chini. Ni vizuri ukaamua kuwa mwana mapinduzi kweli. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 na kuendelea kidogo. Nami nasoma. Kabla sijasoma, naomba nikupe kipengele kidogo cha kuongezea. Katika somo hili la mapinduzi, utaandika kwenye mabano utakatifu. Ili tunapoendelea basi, leo tunakachepuka kidogo kuingia huyu mwana mapinduzi sasa. Anatakiwa sasa anapotaka kuwa mwana mapinduzi anatakiwa afanye nini ili aweze kuanza kabisa na sifa inayomfanya huyu mwana mapinduzi. Tuliona Jumapili kwamba baada ya kupanuka, kupata ufahamu, kupata fahamu za kutoridhika. Unajua mwana mapinduzi ni mtu ambaye kwa kweli anakereketwa na hali fulani, hali ya kimaisha, hali ya kiuchumi, hali ya namna mbalimbali. Sasa sisi tumekuja hali ya kiroho, hali ya kiafya, hali ya kiuchumi, hali ya imani, hali ya uamsho, hali ya wokovu na mambo mengine mengi ambayo yanatulazimisha tuweze kuchukua hatua fulani kufikia kufanya jambo fulani ili tufikie level fulani. Amen. Kwa hiyo basi kitu cha kwanza tunachoanza nacho baada ya mwana huyu mwana mapinduzi anayetaka kuwa mwana mapinduzi hajaridhika, kuna kanuni ya kwanza ambayo tunaanza na mlango unaitwa au chanzo unaitwa utakatifu. Nasoma maandiko sasa. Efeso 1:15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea vizuri taratibu kabisa. Tunaona jinsi Paulo, kama tulivyoanza Jumapili na leo tunaendelea, kwamba baada ya kuona hawa Waefeso jinsi ambavyo sasa wameamua kuokoka, wameamua kwa yani, alafu Wana ule tuseme msisimko wa kiroho. Kuna wakati mtu anapookoka anakuwa na msisimko fulani unayemhamasisha kwenye mambo ya kiroho. Anakuwa ni mtu ambaye hasukumwi tena. Na baadaye wale watu walikuwa na huduma mbalimbali katika kanisa lao. Lakini baadaye akagundua kwamba hao watu wanahitaji sasa wapate kitu kinachoitwa ufunuo, uelewa, ufahamu wa kiroho unayempa mtu kitu moja kwa moja ndani ya moyo wake. Kwa hiyo akasema, akawaambia kwamba, akaandikia waraka huo kwamba siachi kumwomba Mungu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu sasa yatiwe nuru. Tunataka macho ya huyu mwana mapinduzi yatiwe nuru. Yanatiwa nuru sehemu gani? Katika kumjua Mungu, jinsi Mungu alivyo na sifa zake alivyo. Apate roho ya hekima na ufunuo inamfanya amjue Mungu vizuri. Macho ya mioyo yake yatiwe nuru, aanze kujionea ukuu wa Mungu ulivyo na nafasi yake, namna ambavyo Mungu anamsubiri yeye aweze kumtumia. Sifa ya kwanza kabisa ambayo tunatamani kila mmoja wetu hilo ni sifa ya Mungu ambayo ni utakatifu. Hakuna namna yoyote inayoweza kutufanya sisi tupate kibali kama tusipoanza kurudi kwenye eneo la utakatifu, ili tuanze pale sasa, ili tuanze kutengeneza mahusiano yenye ubora wa thamani yanayokubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakumbuka maandiko vizuri, wakati Yesu alipomponya yule kipofu aliyezaliwa akiwa katika hali ya upofu kwenye kitabu cha Yohana 9 pale, wakati wale Mafarisayo wanamtuhumu yule jamaa, wanamwambia wewe umezaliwa katika dhambi tu. Wakamwambia pia huyo aliyekuponya pia naye ni mwenye dhambi, maana angekuwa ni mtu aliyetoka kwa Mungu asingeivunja nini Torati. Lakini yule kipofu akawajibu akamwambia,
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
endelea.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Amen, inatosha. Tunaona jinsi Paulo sasa Petro anavyojaribu sasa kuvuta sasa, maana ameandika waraka kwa watu wote, namna ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kila mmoja wetu ametoka kwenye giza fulani, kwenye mazingira ya maisha ya kale ya namna fulani. Kila mmoja ameitwa akiwa na hali fulani isiyompendeza Mungu. Haleluya! Maana maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kufanyaje? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kujitetea. Lakini sasa Paulo anasema unaposikia sasa, umeshasikia neno la Injili sasa. Sasa inabidi utoke sasa, uanze kutafakari, utoke kwenye mfano ule wa maisha ya zamani. Usijifananishe tena, usijifikirie tena yale maisha ya kale. Alafu tafakari sasa wito ulio nao. Tena akaweka uzito akasema, ukijaribu kutathmini kwamba wewe umenunuliwa, lakini si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Yaani upate kumbukumbu kwenye ufahamu kwamba Kilichonifanya au kinachonifanya sasa niweze kusogea kwenye uwepo wa Mungu ni Yesu ambaye ameamua kujitoa msalabani kwa ajili yangu. Karuhusu afe ili damu yake ifanyike dhabihu ya ukombozi au wa utakaso kwa ajili ya kufanya wewe uweze kupata neema. Akasema, na kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, basi na ninyi sasa iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa sababu imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nini? Ni mtakatifu. Kwa hiyo mwana mapinduzi yote, mtu anayetaka kutikisa anga la kiroho eneo lolote, uzuri ni kwamba katika ulimwengu wa roho umezungukwa na anga mbalimbali. Ndoa yako ina anga fulani inayoshambulia, uchumi wako kuna kitu fulani kinachobana pale. Yaani hakuna namna ya kuishi kwa uhuru. Na ndio maana sisi ni jeshi, jeshi la kiroho, jeshi la kimungu linaloandaliwa au lililoandaliwa au lililoitwa kupambana na jeshi la giza au la kishetani. Lakini kanuni ya kwanza kabisa ya jeshi hili ni lazima liwe na sifa ya utakatifu. Kwa hiyo hata unapoombea ndoa yako, usidhani kwamba zile pepo zitakutii wakati hauna sifa inayokufanya wewe sasa uweze kuwa na sifa kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachowapungukia ni utakatifu, hawawezi kuwa watakatifu wale. Na sasa tuangalie andiko lingine kidogo kwenye kitabu cha Waebrania sasa, mlango wa 12, soma mstari mmoja wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Sasa huyu mwana mapinduzi ambaye tunamwandaa, ambaye Roho Mtakatifu anamwandaa aweze kumtumia kwa ajili ya maisha yake binafsi. Unajua mtu wa kwanza kunufaika na kila ambacho wewe unakitabikia ni wewe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo kwamba yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Yaani yale malimbuko ya kwanza wewe ndio unatakiwa uyatafune. Unaonaje unaingia shambani, labda umepanda nyanya zako vizuri kabisa, zimeanza kuiva au mahindi yameanza kukomaa, alafu unakuta lihindi moja limekomaa vizuri. Ni unalikata unalipeleka dukani kuliuza au sokoni? Wazo la kwanza kabisa unasikia mori ya kwanza kulitumia wewe kwanza mwenyewe. Kwa wale waliopanda matunda au vitu kama matango vile vile vinavyotafuna chap chap. Yaani ukikuta pale au nyanya, ukikuta imeiva, yani wewe ufikirii. Cha kwanza ukichukua pale unaanza kwanza kuitumia pale pale. Yaani unakuwa na bashasha fulani, nataka nionje. Maandiko yanasema yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi, yeye ndio wao wa kwanza kulionja lile fungu la matunda. Yaani malimbuko ya kwanza kabisa yanatakiwa wewe ndio yashiriki. Kwa hiyo pia mwana mapinduzi huyu ambaye tunajaribu kumwangalia au kumuonesha Roho Mtakatifu anavyotaka, yeye ndiye anapaswa kushiriki matunda ya kwanza kabisa ya wana mapinduzi katika maisha yake. Bwana Yesu sasa. Unajua ukiwa na wokovu sio kusaidia jamani, huo sio wokovu. Unaonaje unakuwa na wokovu ambao haikubebi? Uwe na wokovu kweli? Imani sio kutetea, sio kubeba. Yaani wewe mwenzako una gari, umeweka mafuta, umeweka kila kitu na iko vizuri, lakini haiwezi kukubeba. Sasa unapeleka wapi? Imani isiyo uwezo. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania 10 kwamba ule mstari wa 30 na ngapi? 38:9. Paulo anazungumzia habari ya imani yetu. Akasema sisi hatuko miongoni mwa wale wanayepotea, bali tuko miongoni wenye imani yenye uwezo wa kuokoa roho zetu. Lazima imani yangu iweze kunibeba, iweze kunikwamua kwenye mambo magumu. Mapinduzi ya kwanza ninayohitaji ni yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho unayezunguka mimi. Ulimwengu wa roho unayezunguka familia yangu, watoto wangu, mke wangu, uchumi wangu. Mapinduzi ya kwanza yaanze pale. Sasa wewe unaonaje ati mvua, unaomba mvua, Mungu lete mvua, alafu inanyeshia pale kwa jirani tu, alafu kwangu hainyeshei. Hivi unajisikiaje?
Au unasikia Mungu anasema nimekusikia maombi yako, naenda kunyeshea kwa mzee wa kanisa, lakini kwa mchungaji mvua inyeshi. Ha! Mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka mwingine, mwaka mwingine. Mwisho anasema siombi tena. Lakini unaonaje? Mvua inakuja, inaponyesha inaanza kwako. Neema ya Mungu inaanza kwako. Baraka za kimbingu zinaanza kwako. Bwana akasema atakufanya kuwa kichwa. Haleluya. Hajasema eti kwamba kwa sababu umeokoka, umekuwa mtakatifu, umekuwa mwana mapinduzi, eti wewe unakuwa ndio wa mwisho kupata fungu la matunda. Hapana. Wewe unakuwa ndio kichwa. Wewe ndio unakuwa sababu. Wewe ndio unabeba ile bendera ya ushindi. Jamani, hivi Ibrahimu na Elia na Daudi, kama ni mtu mwenye sifa kuu, ni yupi kati ya wale watu? Ibrahimu, Musa, Elia. Kihistoria au katika kanuni za kiroho au katika namna yoyote, nani ambaye anakuwa wengine wote? Ni Musa kwa sababu alitoa Waisraeli kutoka Misri, au Elia ambaye ameweza kuomba maombi ya ajabu, moto ukashuka kutoka mbinguni, akapambana na wale manabii wa Baali akawamaliza wote, na Mungu akajibu maombi yake kiajabu? Au ni Ibrahim tu ambaye alitembea zake tu huyo mpaka kwa maelekezo ya Mungu mpaka ile nchi ambayo Bwana anataka kuona? Nani mkubwa kuliko wote au mwenye sifa kubwa kuliko wengine wote? Eti msaidieni.
Ibrahim.
Nani?
Ibrahim
Kwa nini?
amesababisha wale wote kubarikiwa hata katika uwezo wa kushinda baada ya kuondoa amani.
Lakini hajaagiza moto kutoka mbinguni. Hajakausha bahari ya Shamu. Eti kati ya wale watu nani ambaye ndio, yani ndio unasikia wale watu wa jamaa, unamwona kocha eti sijui kama wana michezo ya mipira, eti wachezaji wanacheza wanafunga goli, baada ya kwenda kumbeba aliyefunga goli wanaenda kumnyanyua kocha. Amka basi na changamka. Kwa nini?
Amewaandaa vizuri,
Barikiwa sana. Eti ndio sehemu tu kocha anainuliwa, lakini timu ikifungwa
analaumiwa tena.
wa kwanza kufukuzwa kazi ni kocha. Kwa hiyo Ibrahimu ndiye ameweka msingi ambaye Elia ameukuta. Si ndio jamani? Pamoja na imani kubwa ya Elia, lakini hawezi kuzidi imani ya Ibrahimu. Mungu alipojifunua kwa Ibrahimu kwenye giza zito, kwenye nchi ya Ukaldayo, kwenye nchi yenye miungu na mamizimu mengi, akamwambia tu, wewe Bwana Ibrahimu, wewe ukitii tu sauti yangu, ukaondoka tu, ukafuata maelekezo yangu, ukaenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, kwa kweli nitakubariki sana. Kumbuka sasa hiyo hana hata mtoto mmoja, na ana miaka 75 amekuwa kibabu. Alafu anaambia nitakupa uzao na uzao wako, na kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa, mpaka mimi. Kupitia wewe na uzao wako mataifa watajibarikia. Kwa hiyo hebu angalia ile bendera. Yaani hata imbwe Daudi atarudisha tu mwana wa Ibrahimu. Imbwe Elia atarudisha tu mwana wa Ibrahimu. Imbwe Yesu tena atarudisha tu mwana wa Ibrahimu. Umeona eti? Huyo ndiye ambaye sasa alianzisha imani, alianzisha utii wa mwito ambao mataifa yatabarikiwa. Kwa hiyo na wewe pia unapoamua sasa kusema nataka niwe sababu ya mapinduzi, watu kufunguliwa, watu kugeuzwa, watu kuponywa, ndoa yako kuponywa, watoto kuponywa, wakati unapambana vile, Fungu la kwanza nakula wewe. Bwana Yesu sasa. Maana lazima sasa, unaonaje wewe unaenda tu unakuwa kama kibao kile kimeandikwa pale Nairobi, Dodoma. Kuna pale njia panda ya Ngarenaro pale. Kuna kibao moja inaonyesha upande huu ni wapi na upande mwingine. Umewahi kukuta kibao imefika Dodoma au Nairobi? Eh? Lini wewe kusikia kile kibao leo mimi naenda zangu bwana, naenda zangu Dodoma. Ah, nimechoka kukaa njia panda. Yaani mvua inanyesha, jua linapiga, yenyewe inasema Dodoma, Nairobi. Sasa unaweza ukajikuta umekuwa Mkristo wa jinsi hiyo.
Ambaye kazi yako ni kuwaonyesha wengine mimi nimeokoka bwana, lakini haunufaiki na wokovu. Sasa faida yake nini? Lazima uwe na wivu wa kuleta mabadiliko, kuleta mapinduzi. Na sio mapinduzi yanayobadilisha watu wengine na kupindua wengine. Mapinduzi yanayoanza kwako, moto unayekula kwanza ngome inayokuzunguka wewe, moto unayeangusha kila kinachokusogelea. Moto uanze pale katikati ulipo, alafu ndipo wengine walipuka kule. Ndio maana akasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye kila anayetaka kumuona Bwana lazima awe nao. Huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayeweza kufanikiwa kumuona Bwana mpaka awe nao. Kwa hiyo ninataka kumuona Bwana akifanya kazi na mimi, lazima niweke msingi pale kwenye utakatifu. Nianze kujitafakari mwenyewe, nianze kuruhusu neno kama tulivyojifunza katika wiki, nianze kunitakasa, kuniumba, kunitengeneza tena, kutengeneza mawazo yangu, kutengeneza ufahamu, kunirudisha kwenye utimamu wa kiungu. Unajua wokovu hauwezi kuuigiliza kwa kweli, na kama utauigiliza, haya, utakuwa kituo cha mapepo cha kutosha kabisa. Unaonaje askari raia anayevaa nguo za kijeshi, alafu anachukua lile nani la mgambo la zamani lile linalochongwa lile mbao lile, alafu sasa anashika vizuri, anapita kwenye eneo la kivita. Hivi kitakachompata ni kitu gani? Eti raia wa watu amepata, ameenda kwenye mtumba pale, kakuta na kajezi kazuri, kanguo kazuri kenye nani ya kijeshi, alafu mazingira ya kivita yapo kwenye nchi yao, mazingira ya majirani, alafu anachukua na lidude fulani litoi, anaenda analiweka, anaweka kama anaweka hapa, alafu anatembea sasa na mabuti, hata mabuti ya nani ya shambani tu ya kunyeshea, lakini mahali amevaa yale magwanda magwanda yale na lile litoi atatunguliwa hata kabla hajahema vizuri. Kwa nini umevaa mazingira ya kivita? Sasa ni hatari kwa Mkristo ambaye yeye mwenyewe hataki kuwa mwana mapinduzi, hataki kuwa askari halisi, tena mwenye wivu. Na askari mwenye wivu ndiye anapataka cheo mapema. Maana kwanza anakuwa na morali, anakuwa na ujeuri na kila kitu inayomfanya aweze kuvuka na kuvuka na kuvuka mpaka afike kiwango anachotaka. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu, hebu sasa unataka kuwa mwana mapinduzi, anga litikisike. Sasa ni vizuri ukaanza na kitu kinachoitwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza na pale, oh, anga la kiroho lazima litikisike. Hebu tuone kwenye kitabu cha Marko sasa. Fungua kitabu cha Marko mlango wa kwanza, alafu soma kuanzia mstari wa 21.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu. Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Ni nini hii? Ni elimu mpya! Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya.
Amen. Maandiko yanaonyesha wazi kwamba vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, si ndio eti? Bali ni juu, ni katika ulimwengu wa roho, juu ya mapepo, juu ya falme, wakuu wa giza, wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya. Naona sasa. Sasa kumbe haya majeshi nayo yana uwezo wa kutambua eti. Sasa Yesu alipoanza huduma yake sasa, alipoelekea Kapernaumu, anaendelea na huduma pale. Kumbe mle ndani palikuwa na mtu mwenye pepo. Yule pepo akalemewa na ule uwezo ambao ulikuwa unatenda kazi mahala hapa kupitia Yesu. Uwezo wa kimungu unatembea.
Akapiga kelele kabisa. Yesu wa Nazareth, una nini? Una shida gani na sisi? Umekuja kututesa. Lakini kitu ambacho nataka hapa akasema, tunakujua wewe nani? Hawakutaka hata kumuita ni mwana wa Mungu. Mtakatifu wa nani? Mtakatifu wa Mungu. Kwa nini wakasema mtakatifu? Kumbuka pale maandiko pepo nani? Mbona mwongee jamani? Pepo. Pepo. Pepo mchafu. Kwa hiyo kilichomtisha kwanza alipotazama tu, unajua wakati mwingine zamani nakumbuka miaka ya zamani sana, wakati mazingira ya umeme ilikuwa mitaani kwetu hamna. Ni maeneo machache ndio kuna umeme. Tukaenda kwenye mkesha mmoja usiku. Sasa zamani zile ni za kilimo kweli kweli kwa kweli, na mvua sio kidogo. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda mkesha sasa, jamaa yetu mmoja akavaa raba zake za kukatia majani. Sasa unafahamu raba za kukata majani, alafu zilikuwa nyeupe jinsi zinavyokuwepo, si ndio? Alafu baadaye akajikuta ameingia kwenye mkesha. Alipoingia kwenye mkesha akakuta taa inayowaka ni ile kama hii nani hizi taa kubwa hizi zinaitwaje? Tube light. Yaani inamulika mpaka sindano, mpaka sisimizi inakuwa pale chini. Kuangalia miguu hivi wewe. Ilibidi sasa yeye wakati mkesha unaendelea, watu wanapiga tu makofi, yeye na miguu yake anaweka sehemu kubwa chini ya viti. Haleluya. Yaani kisha alipoangalia chini tu hivi, akaambiwa hivi viatu hivi kweli umekuja mkesha na hivi viatu yenye kila kitu cha kukatia majani ndio akaona hata pambio hakutoka kwenda kuimba kule mbele. Tuna msalabani na benchi. Maana zamani sio vitu kama hivi. Ni benchi kwa kila saa tu miguu yake. Kumbe amekuja kutuambia baadaye, yani leo nimeteseka, nimeaibika. Sikutegemea kwamba kwa nini? Mwanga ulikuwa pale. Uliweka kila kitu wazi. Utakatifu unapokuwepo kwenye maisha, roho zingine chafu zinagundulika mapema kabisa. Ndio maana yule pepo amezoea kwa kwenye ile ibada. Kuna mafarisayo pale wamejaa masengenyo, wamejaa kila kitu na kila kitu, wana mambo mengi ambayo Yesu alikuwa anawatuhumu na nini, wana upendeleo kwenye sheria. Ndio maana walimkamata yule mwanamke anasema alizini eti, alafu baadaye wakasema Yesu nani? Musa alisema mwanamke kama huyu tumemfumania kweli, tumemleta, lakini hawakumleta na mwanaume aliyekuwa pamoja naye. Kwa hiyo aliyehesabika ni mzinzi ni mwanamke tu, lakini yule aliyefumaniwa naye anasema amemfumania, yeye hajaletwa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri tayari walikuwa tofauti kwenye maamuzi. Kwa hiyo yule pepo amezoea kukaa kanisani pale tu siku zote, lakini siku hiyo mtakatifu alivyoingia ndani, haleluya, yeye mwenyewe akashangaa, akajua, akajiita, mbona mimi ni mchafu peke yangu hapa, na nikiangalia injili hii hainistahili. Akaangalia wengine wote, Yesu amekuja kwa ajili yao, isipokuwa ni yeye tu. Mwisho akapiga ukunga, una nini? Kwa una shida gani? Tunakutambua wewe ni nani? Huu mtakatifu. Mwana mapinduzi anayetakiwa kuleta mapinduzi lazima atengeneze utakatifu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio aweze kumwona Bwana. Kwa nini wewe mtakatifu? Kila kitu unachopambana nacho unapambana na pepo mchafu. Sasa ukishakuwa mchafu na wewe jamani, sasa utamwambia nini sasa? Hivi askari akiwa mwizi, msimesikia gani maskari wakivunja maadili ya kijeshi, wanaendelea na jeshi jamani? Polisi ambaye amevunja maadili yake ya kikazi anaendelea tena? Hamna, hawezi. Kwa nini sasa anaenda kushika mwizi wakati mwenyewe amekutwa tena na vifaa vya visivyo halali? Hawezi kuendelea. Kwa hiyo na wewe sasa kama mwana mapinduzi wa kimbingu, huwezi kuleta mapinduzi wakati maisha unayoyaishi hayalengi utakatifu. Kwa jina la Yesu, toka shetani, mwachie mtoto wangu. Usianze na watu wengine pale nyumbani kwako. Wewe mtoto mtundu sana, wewe pepo utundu, toka. Alafu anakuchungulia tu rohoni hivi. Anakumulika, alafu ni kama wale wakina mama wanajua kwa sita zao. Anamwangalia toka chini kwenda, anamshusha, anampandisha. Haongei.
Shusha. Jicho ndio linafanya nini? Tunafahamu wala kina mama Kiswahili eh? Ni jicho ndio linaongea. Hivi wewe unaonaje akikusha ta ta ta? Unafanyaje sasa hizo? Alafu asemi. Unakaa pale. Tulijifunza katikati ya wiki kwenye neno la Mungu jinsi linavyokuwa na macho linaangalia tu neno la Mungu. Alafu linatambua mawazo ya moyo wako. Sema, yule anaomba nini sasa? Hatujapatana na yeye. Mimi kama neno, mimi ndo natengeneza utakatifu. Haleluya! Mimi kama neno ndo naumbaga watakatifu. Huyu hana mtazamo mzuri juu yangu. Kila akisoma, akinisoma, ananiangalia kwa dharau, anafikiri mimi ni mdogo kiasi hicho. Basi nakukataa na mawazo yako. Alafu mimi ndo nahukumu. Nikikukataa basi kwisha. Yesu alisema maneno haya ndio atakayewahukumu siku ya mwisho. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatafanya nini? Hayatapita. Kwa hiyo ule mtazamo tu unaotazama neno kama tulivyojifunza katika ile wiki, lile neno lenyewe linatosha. Labda nikuoneshe ile andiko kidogo tu, au niache nini? Eti huwezi kuwa mtakatifu usipoliruhusu neno la Mungu lianze kukutengeneza. Hata uliyekula Mungu wananionea wachawi, wakukanyage tena, ikiwezekana wakuharishie mpaka mdomoni. Kama wanajua kuharisha, wakuharishie. Kwa nini? Mpaka urudi utengeneze tabia itakayofanya pepo aanze kulia mbele yako. Haleluya! Lazima tabia yako sasa. Alafu kumbuka jamani, hivi vitu haviokotwagi. Huwezi kuwa askari eti mwenye nguvu kabla hujapitia kwenye zile kanuni zinazotengeneza mwanajeshi au askari. Huwezi kuwa naye na mamlaka ya kiroho kabla hujapita kwenye kanuni zinazotengeneza wenye mamlaka ya kiroho. Ndio maana yule ndugu aliambiwa na Yesu, haya, hebu piga kelele maana niko hapa. Alimwambia hivyo. Awala, alafu nadhani Yesu alimsare tu, ngoja tu mimi niachilie tu ni kazi zangu hapa nifanye shughuli, alafu tuone kama atasirika. Yeye mwenyewe akapiga ukunga. Kashindwa kuvumilia kabisa. Na ndivyo Yesu alisema kwamba yamtosha mwanafunzi kwa kama mwalimu. Tunajifunza kwa sababu tuna sifa tunayopewa mbele yetu. Tunaelekea kuwa kama mwalimu wetu ambaye ni Yesu. Tunakoelekea tukiendelea kuongeza bidii, mwisho wa siku huyo huyo pepo aliyepiga kelele wakati wa Yesu atapiga kelele mbele yako. Kwa nini? Utakatifu wako utamlazimisha piga ukunga. Kwa sababu kila akijiangalia anashindwa kuvumilia. Kinywa kinapiga kelele tu chenyewe. Anataka kunyamaza, anashindwa, atapiga ukunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji basi kuelewa jinsi ambavyo Mungu anataka tuweze kufanya, tuweze kufikia kwenye viwango vya kuleta mapinduzi kweli. Sasa tuende kwenye kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Hebu soma pale.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Amen. Hakuna namna ya kutengeneza utakatifu isipokuwa lazima neno la Mungu lianze kufanya kazi ndani mwako. Hakuna mchungaji anaweza kumwadibisha mtu hapo. Si muona tunatangaza watu wawahi ibada, kuna wewe mwewe kumuona leo hii? Si wachache sana wanaowahi. Kwa nini? Wanamuogopa mchungaji kama nani? Kwani atakufanya nini? Tena akikusumbua unaenda kanisa lingine. Mchungaji naye amezidi bwana wahi. Tena leo naenda taratibu, natembea namna hii tu. Taratibu. Alafu kama ni una kikoba chako umekeka hapa kale kana nini? Kanaitwaje kale kamkoba kadogo kana kukubani wapi? Eh? Kanaitwaje? Jamani mama. Kanaitwa kale kadogo kukubania hapa. Eh? Kuna jina maarufu walipewaga na walikipaga wasema kipima eh? Kanabana tu hapa juu tu likipanda basi inachukua. Unaenda taratibu. Umebana kakoba kako hapo tu. Kwani mchungaji ni nini jamani? Ni mwanadamu kama mwingine. Lakini sio neno. Neno la Mungu kiliruhusu litakuadibisha kabisa. Maana halishawishiki.
Haliongezewi, halipoozeki. Ukijaribu kule, hapana, linasema hakuna. Lazima likutengeneze uwe na mwelekeo kamili. Kwa hiyo lenyewe lina uwezo kumwadilisha mtu, likamfanya mtu akaamka akasoma Biblia, likamfanya mtu akawahi ibada. Lina uwezo kuadibisha wewe ili uweze kuwa kamili, uwe mtakatifu, ili sasa ukisoma mbele ya pepo mnakuwa tofauti. Kama neno la Mungu alifanye kazi ndani, tena kwa mtazamo sahihi. Maana mtu mwingine anaweza kusoma neno kwa mtazamo mbovu kabisa, lakini ukisoma kama nakwenda kuzungumza na Mungu, ni neno la Mungu linalokwenda kuniangaza, kunionyesha njia. Neno la Mungu linalonipa mamlaka. Kupitia neno naweza kupata mamlaka juu ya kila roho, juu ya kila pepo, naweza kupata ufahamu wa kiungu, naweza kupata uwepo, upako wa kimungu kupitia neno. Maana lina pumzi, li hai, linatambua, lina uwezo wa kuzungumza na wewe, lina uwezo wa kukushauri usiende hivi, nenda hivi. Maana linamwakilisha Mungu na ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lile neno ndio linaweza kukutengeneza sasa uanze kutengeneza mazoezi ya utakatifu, uanze kuweka maamuzi. Juzi tukajifunza kwamba Yesu akasema, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno mmekuwa au mtakuwa wanafunzi wangu, alafu mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ufahamu wa neno, ukae kwenye neno uweze kufahamu kweli, nifanyeje nimshinde shetani. Kumbuka vita vyetu ni vya kiroho. Tunajifunza utakatifu, tunajifunza neno, tunamtafuta Mungu ili tuweze kushinda. Mwisho wa siku tuweze kuwa wana wa Mungu, tupate nafasi ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uanze mazoezi yako sasa, uanze kujiwekea malengo ya kuwa mtakatifu. Na haiwezekani kuweza kufanikiwa usipoamua. Lazima uweke uamuzi, alafu uweke msimamo, kaa kwenye neno. Ukishaelewa kaa pale, usikubali kuyumbishwa, maana shetani atakuja kukutoa pale. Lakini ukiweka msimamo, nimeelewa, nimefahamu, najisikia kupiga magoti mbele za Bwana, najisikia kuinua mikono yangu juu. Sio mtu amesema najisikia, maana neno linaniongoza kwenye ukamilifu. Neno la Mungu linazungumza, linanishauri nitengeneze namna ya unyenyekevu, namna ya maisha ya utauwa, ya kumcha Mungu. Neno la Mungu litakuelekeza. Roho Mtakatifu atatumia neno kuanza kufungua ufahamu, utengeneze namna gani unavyoweza kumpendeza Mungu katika maisha yako. Ndio maana ukiangalia kila huduma kwenye maandiko haya, hakuna huduma iliyofanana na nyingine. Kila moja iliongozwa na Mungu kwa namna fulani kupitia neno na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu sasa tamani sasa kuleta mabadiliko katika maisha yako. Anza mawazo mapya ya kutokuridhika na hali ulionayo. Alafu kumbuka Mungu jamani, anasema heshima. Labda nisome ile andiko moja. Kuna andiko fulani najisikia kusoma kidogo kwenye Mithali sasa 8. Kuna mistari michache pale kwenye kitabu cha Mithali 8 pale. Hebu anza mstari wa 18 pale, Mithali 8:18.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu.
Soma vizuri.
Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Unaona pale eti huyu nani anayezungumza hivyo? Mungu anajieleza. Lakini ukitaka kumuona vizuri sasa kwamba huyu anayezungumza pale nani? Hebu soma mstari wa ngapi? Wa 13 pale pale. Au anza 12.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu.
Na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Inatosha. Umeona hapo kuna vitu vingi viko pale jamani. Unaweza ukataabika kweli, unafanya kazi kwa hali zote, lakini kwa sababu ndani mwako hakuna kumcha Bwana, hakuna hekima ya kimungu kama tulivyoanza kwenye Efeso, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu mwenye hazina zote. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Alafu akasema yeye ndiye anaridhisha watu mali. Atafungua ufahamu wako, atakuongoza katika maeneo ambayo anajua ukifanya hivi mafanikio yanakuja. Hatujaona mahali kwenye maandiko imeandikwa eti Suleiman baada ya kupata ile hali ya utajiri eti jasho likawa mtoka. Unaona jasho linavyotoka eti sasa wakati anapambania utajiri eti alikuwa anafuta jasho kama nini mpaka amefanya kazi kwa kazi ngumu kweli. Mungu alikuwa anampa maarifa, anampa ufahamu, anampa kanuni, mbinu za kibiashara, mbinu za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ameamua Mungu kumbariki, akampa ufahamu na hekima yenye maarifa ya juu kiasi kwamba kila analofanya linakwenda vizuri na linafanikiwa. Tunasikia ile kanuni za ujasiriamali, tunasikia eti. Sasa hizo hazitoki kwa Sulemani wala hazikuwa hata na sababu kwenda darasa la kijasiriamali. Hapana, ndani mwake kanuni za mafanikio ziko ndani. Sema mimi ni ufahamu. Kwa msaada wangu mimi ufahamu, wakuu wanaamua kwa haki, wanatawala. Unataka kutawala ulimwengu wa kiroho, lazima upate ufahamu. Huwezi kupata ufahamu isipokuwa ni kutoka kwa Mungu. Lazima uanze kumcha nani? Mungu. Na ili umche Mungu, lazima uanze kwenye neno, uanze kujifunza neno likutengeneze katika maisha ya utakatifu. Neno la Mungu likufundisha sifa, likufunulia jinsi Mungu alivyo, anaishije, anataka uishije, ufanyaje. Alafu ndio sasa maisha yako yaanze kujiumba katika utakatifu. Na tena akasema yeye Mungu sasa huyu anayetengeneza ufahamu katika maisha ya mtu, ule ufahamu ndio unaridhisha watu mali. Ufahamu ni Mungu mwenyewe. Kwa msaada wangu wakuu wanahukumu kwa haki. Sema mimi ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiruhusu Mungu aingie ndani mwako kwa njia ya ufahamu kupitia neno, tayari ndani mwako patakuwa na kanuni za mafanikio, kwa sababu chanzo cha mafanikio ni Mungu, na vitu vyote, dhahabu na mali yote ni mali ya Mungu. Alafu akasema nataka niwaridhishe wanipendao mali, alafu nipate kujaza hazina zao. Na namna itakavyokuja, wewe mpe Mungu nafasi aanze kujaza mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikirie mengine ambayo hujaruhusiwa kufikiria. Sasa huyu Mungu ataletaje hiyo mizigo ya fedha? Wewe usikusumbue. Wewe kubaliana naye, fuata taratibu zake, alafu mwisho utaanza kuona hazina zinajaa. Fahamu zako, alafu Mungu ataamuru. Mungu ataruhusu. Hivi sasa hivi mfano tuseme tu. Hivyo hata Mungu akiamua kumuinua mtu kupitia kuku tu, atashindwa? Unafuga tu kuku hata mmoja tu, akasema kupitia kuku huyu mmoja utakuwa tajiri mkubwa. Nashangaa tu unaweka kuku pale, wanataga huyo kuku hata huyo hafi, mwaka ujao tena hivyo tena, sio mwaka, ndani ya mwaka mmoja vile vifaranga vimejaa pale. Akija kicheche kicheche hagusi kuku wako, anakula wa jirani. Kile kiugonjwa cha kilele kikija, wala kuku wako wala hakuna wanakuwa tu. Baada ya muda mfupi kuku zimejaa. Alafu nashangaa nakwambia usiuze, subiri, usiuze, subiri. Alafu utaona tu. Mwisho unaanza kusema hapana. Unashangaa unafungua kampuni. Nini kuku huyu? Lakini kwa nini? Mungu ameridhia kazi yako. Mungu ameamua kubariki. Kaamua kuponya. Ukisoma Waebrania unaambiwa kwamba ng'ombe yenu hatatupa mimba. Wewe fikiri Waisraeli wametembea miaka 40 lakini miguu haijavimba, nguo hazijachakaa. Yaani wewe fikiri tu. Hazijachafuka. Wanapita kwenye jangwa. Mguu hauvimbi, nguo haichakai, nguo haichafuki.
Unaonaje utendaji wa kiungu jamani? Hebu tafakari kidogo. Naona mama unavunja shingo, angalia zinaondoka. Hebu fikiri. Mtu anatembea miaka 40 kaka. Hakuna kiwanda, hakuna sabuni, hakuna maji ya kuoga kule jangwani, hakuna ya kufua wala nini. Lakini mtu anakuwa hivi kwa nini nguo jamani? Yaani haina harufu ya jasho. Yaani kambi nzima ya Kidhai inanuka jasho kiasi gani? Hivi unaonaje watu wanatembea jangwani tu hilo jasho mtu akifanya hivi inatokea nini? Lakini hicho kitu hakikuwepo. Kila kitu kimekaa. Maana ni mahali patakatifu. Watakatifu wanatembea. Watu waliochaguliwa na Mungu, walioitwa, ambao Mungu anataka kuwafundisha, kuwaonesha uwezo wake, ukuu wake, jinsi ambavyo wakimkubali yeye, kila kitu kinatulia vizuri. Tena mtu mmoja anaitwa Caleb ndo kabisa kafurahisha. Akamwambia Yoshua, Bwana Yoshua, angalia, nina miaka 85. Nimetoka Misri nikiwa na miaka 45. Lakini nikifanya hivi najisikia kama nilivyotoka Misri. Nina nguvu kama ile ile, tena zaidi. Alafu nina moyo mkuu. Kama Bwana alivyosema unipe Hebron iwe miliki yangu, maana nimepita kule. Naomba unipe tu, maana Bwana alitamka. Alafu Bwana atakwenda kufanya kazi ya kunifanya nimiliki kile kilima. Kile kilima ndio kina Waanaki hivyo. Ndio ile wanasema wenzako wanasema wataliwa. Lakini anasema Bwana amenisema ninarithi hicho. Sasa cha ajabu ukisoma yale maandiko, wale watu waliposikia tu Kalebu amekabidhiwa, wenyewe wakaanza kukimbia. Yaani lile neno Caleb, jina la Caleb lina upako mzito, lina uweza ndani, maana ni mtu aliyemwandama Bwana kwa moyo wake wote, na Bwana akatamka neno juu yake kwamba nakupa. Sasa mtu aliyepewa tayari jamani, alafu nyinyi mnakaa juu yake, alafu ndio msikia anakuja, hiyo hofu itakuwa mkeke ni kiasi gani? Ndio maana tukianza kutengeneza maisha matakatifu, mapepo yote yanayokumiliki, yanayomiliki uchumi wako, ndoa yako, hayata wala hatahitaji useme hey! Yenyewe tu. Maandiko akisema katika kutafakari kwako tayari Mungu anajibu. Kabla hujasema moto, moto umeshalipuka eti. Anasema Mungu anawafanya watumishi wake kuwa moto wa miali. Mnafahamu utendaji wa moto wa miali jamani? Wangapi wamewahi kuona moto wa miali ukifanya kazi? Unafanyaje kazi moto wa miali? Hivi miali kitu gani kwanza? Maana sana tukazungumza kitu kigumu miali. Maana sasa leo tunatumia gesi, sijui kitu gani, umeme, alafu ndo mtoto mwambie moto wa miali atajua wapi sasa? Wale wanaofahamu miali ya moto. Hebu tusaidiane. Moto wa miali uliosikia ni ukoje?
Unatembea upepo, unasambaa kama kupaa hivi.
Unasukumwa na nini? Lakini bwana
Nguvu ya moto.
kidogo nakuja. Wangapi wamewahi kuona moto wa miali? Au amewasha moto wake pale alafu ikaanza kutoa miali. Hebu tupe picha kidogo.
Ni mkaa ambao unakuwa na nguvu ndani yake, unasababisha vimoto vinaruka, vinasambaa.
Hey. Nani anaweza kukaa karibu na moto wa miali? Kwanza ukicheza inarukia machoni. Wanaekaga mbali mpaka ijitulize yenyewe. Sasa wewe fikiri huyu pepo atakayesogelea moto wa miali, mtumishi mtakatifu aliyepakwa mafuta, aliyeamua kuwa mwana mapinduzi na Bwana akamfanya kuwa moto wa miali. Ni pepo yupi atakayekaribia ndoa yake? Maana hata wakati amelala zake hivi. Yaani unajua kuna raha fulani kwenye mambo haya ya kiroho. Wakati ametembea, hey, jamani. Hey. Kumbe ni hili lijitu kumbe lilikuwa hapa, ndio maana nimeshinda. Mchawi yule analia, analalamika kwa sababu moto umeruka umemkamata. Haya, ameomba saa ngapi? Mbona kama ametulia tu? Kumbe kutulia kwako kutafakari tu ni tatizo ulimwengu wa roho. Maana huyu mtu wa Mungu lazima awe na muda wa kutafakari, anatulia. Anaruhusu ufahamu wake upitiwe, uviwe na uwepo wa Mungu. Anaruhusu mawazo yake asafishwe. Anaruhusu ukuu wa Mungu upite kwenye ufahamu, utembee kwenye mawazo. Angalie, kumbuka anasimama kama kioo. Sasa unachoangalia kioo, huyu ni Yesu yuko mbele yangu, alafu mimi natulia kutafakari ukuu wake, naruhusu ule uwepo wa jina lake kuna Ukuu wake uanze kupita ndani mwangu, kwenye mawazo, kwenye ule upendo wake uanze kugusa moyo. Ish. Kumbe wakati wewe unatafakari vile huku kunaharibika tu. Vitu vinaharibika. Vipepo vilikuwa vinaangalia biashara yako, ndoa yako, nini, vyote vinakimbia. Maana umepata ufahamu wa utakatifu wako. Umepata ufahamu wa kumjua Mungu na kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji sasa. Sasa ili ufikie hayo, ngoja tuende kwenye kitabu kingine. Nataka kumaliza alafu tupate muda kidogo wa kuomba. Kitabu cha Timotheo sasa. Timotheo pale, waraka wa pili wa Timotheo mlango wa pili. Alafu nisome sasa mstari wa 10 na ngapi? Wa 19 mpaka 21.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Inatosha kabisa. Sasa ili upate kwa nini anatakiwa ajitenge, hebu soma mstari wa 14 sasa. Wakumbushe.
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida wala bali uharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama kimekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
Tosha mkao. Lazima mtu mwenyewe ajitenge, ajiweke wakfu, aamue kuishi maisha ya utakatifu. Usipoamua mwenyewe, kwa kweli ni vigumu sana. Hakuna, unajua sasa uzuri wa maandiko haya yanaonyesha kwamba kama sivyo basi Mungu angeamuru ukiokoka tu uondoke duniani. Lakini utaishi katikati ya wazinzi, utaishi na wambea, lakini katika maisha ya kiroho lazima ujitenge nao. Uweze kushindana na pepo mchafu wakati mchana wote umekaa kwenye eneo la masengenyo, we shoga sijui kitu gani, unaunga mkono maneno huyajui, kwa sababu unaogopa kuambia mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Watakupagawisha tu. Lazima uwe na msimamo, lazima uwe na utaratibu wa namna gani unavyotaka kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema ikiwa mtu amejitenga mwenyewe na hao wasengenyaji, hao wambea wambea, hao wapuuzi, hao wasiofanya kazi, wanataka kukaa kwenye vijiwe tu vya maneno, hao ambao wanapenda kukaa kwenye maeneo ya mizaa, huyo mtu atakuwa chombo kimfaacho Bwana, kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema kabisa. Lakini usipojitenga mwenyewe ukaanza kuzurura tu, kwa kweli hutafanikiwa kwa upako wote, na utakatifu haitakuwa kitu kirahisi kwako, itakuwa ni mashariki na magharibi. Na hiyo ufahamu sasa, roho ya hekima na ya ufunuo haitafanya kazi ndani mwako. Macho yako ya ndani hayatatiwa nuru, utabaki unatembea gizani, na maandiko yanaonyesha kwamba aendaye gizani hajui anakokwenda. Sasa andiko la mwisho kabisa, tukaombe. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo sasa, mlango wa 3. Mathayo 3 pale. Alafu sasa tuangalie pale, tumalize pale. Soma kuanzia mstari wa ngapi? Anza mstari, hata ukianza mstari wa 5 mpaka 12.
Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiungama dhambi zao.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya
Kumwinulia.
kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeteo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Amen. Tunamalizia na andiko hilo sasa kwamba huyu mwana mapinduzi sasa lazima apitie eneo la ubatizo. Ajitenge kabisa. Alafu aruhusu sasa abatizwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili sasa uweze kumfaa Bwana, uwe chombo kilichotengenezwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Yohana akawaambia watu, kuna mtu anakuja nyuma yangu, mimi nawahubiri tu ubatizo wa toba. Unajua huyu mtu, unaonaje huyu mtu ambaye sasa ameamua Bwana hawezi kumtumia kama chombo jamani? Ni mtu wa kucheza cheza na maisha ya ovyo ovyo kila saa. Ni mtu ambaye sasa ameamua, ameelewa mazingira. Maandiko yanasema kwamba anajitenga, anajiwekea mipaka kwenye wokovu wake. Anajua mwelekeo huu utaletea matatizo. Maandiko yanasema mwenye hekima huyaona mabaya kutoka mbali, alafu anaelewa kwepa. Huyu mtu anayetaka kuwa mwana mapinduzi lazima awe na roho ya hekima, uwezo wa kuona mbali, uwezo wa kuona vigenge anavyokaa navyo au watu wanaokaa nao, kwamba wana uwezo kuanzia pale mbele kumuingiza kwenye matatizo. Kabla hajamfikisha pale, tayari ameshasogea, amechukua hatua nyingine inayomuonyesha kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Ana ufahamu wa kuona mbali, ana hekima, ana busara, ana uwezo wa kuamua mambo, anajua tathmini nzuri ya kuweka maisha yake mahali salama. Sasa kwa sababu amejitenga, ameamua kuishi maisha ya utakatifu, na anataka kumwona Bwana, anataka Mungu amtumie, anataka pepo zipige kelele mbele yake, anataka mapinduzi kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwa watoto wake. Anahitaji mwelekeo, utukufu wa Mungu uweze kumfunika. Bwana Yesu sasa anagundua neno la Mungu limesema kwamba imani ya Yesu sasa inafika mahali Yesu anambatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Sijui hivi kubatiza kunafananaje jamani? Maana hatujabatiza muda mrefu kidogo, kuna wengine ambao hawajui kubatiza. Kubatiza kunafananaje? Hebu tusaidiane. Neno kubatiza. Wewe si bado hujabatiza hujui. Umeona kwenye ubatizo? Ah, hapana, nataka mzoefu. Si bado sijabatiza. Siku ubatizo tutajua maana ya ubatizo. Au siku tukikufundisha sana ubatizo. Mwingine? Kubatiza. Karibu. Simama Au ni kuzamisha, si ndio? Au kuzika au na mengine yanayofanana nayo. Si ndio eti? Sasa Yesu anasema huyu mtu ambaye sasa anataka kutumiwa sasa, anataka kuwa mtumishi ambaye ni miali ya moto. Haitoshi kubatizwa kwa maji. Unasikia tu anasema mimi nimetubu kila siku, anasema mwingine anasikia tu anasema mimi kila siku naokoka. Kweli inawezekana kila siku. Na maana ni mtenda dhambi kila siku. Lazima mtu afike kwenye kiwango cha kupita kwenye moto. Roho Mtakatifu abatizwe katika Roho Mtakatifu. Abatizwe katika moto kuondoa yale mawazo duni duni, mawazo mbalimbali ya tamaa ndogo ndogo, mawazo mbalimbali yanayomshawishi, yale mawazo yafe. Hivyo jamani, kwenye unasikiaga mtu Mwanajeshi anapigizwa mazoezi. Kinapoanza, kuna siku moja nimeenda Monduli nikakuta wale wanayeanza mazoezi ya kijeshi. Yaani unakuta binti mzuri ametoka sijui wapi, ni mnene kweli. Nakwambia baada ya muda yale majeshi ya nani, mazoezi ya kijeshi yanamfanyaje? Yanamnyosha. Ni kwamba hali ni hali, lakini yale mazoezi yanamnyosha. Unaona, siku moja nikaona wengine wale hawezi alafu wale watu wengine wako nyuma huku, wengine wako mbele. Kwa hiyo kuna walioko mbele na kuna ambao wanakusanya hivi hawa wazito wazito huku nyuma bado nyama hazijakamuliwa vizuri. Anaenda hivi, lakini lazima amalize mwendo. Lazima aende. Kwa hiyo huu ubatizo huu wa kutengeneza mtakatifu lazima apitishwe kwenye moto kupitia neno la Mungu, abatizwe ndani ya neno. Maana Yesu anasema kaa ndani ya neno na neno likae ndani mwako ili uanze kusafishwa. Neno la Mungu ni moto, lina uwezo wa kuharibu kila kijini, kila kipepo, kila kiwazi, ili utakapofika mbele ya Yesu ule moto wa utakatifu kusafishe, ukutengeneze uwe mtu mwingine. Roho Bwana akufunike tena, uwe mtu mwingine. Hata Sauli kidogo ile siku ya kwanza kujaa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema akaambiwa utajaa Roho Mtakatifu alafu utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Na kule kutoka pale Sauli akawa ni mtu mwingine, akawa ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Roho Bwana ameingia ndani. Lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Unajua mtu anaweza kusema mimi nanena kwa lugha na kwa hiyo nimejaa Roho Mtakatifu. Kweli ndio maana lugha zinatakiwa zipambanuliwe. Kwenye maombezi mbalimbali tumekutana na mapepo yananena kwa nini? Chekere chekere chekere. Ukiwasha mtu unaanza kuona anabadilika sura. Chekere chekere, ngoja tuonyeshe chekere chekere. Weka moto, weka moto. Unaanza kuona anatetemeka. Ah, mtakatifu wewe anatetemeka tena. Kumbe kwa siri kuna pepo mchafu ananena. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kuonyesha kwamba umekuwa mtakatifu. Hapana. Pita kwenye moto. Ruhusu neno la Mungu lianze kukutengeneza. Kubali mazoezi ya kiroho. Gharama ya utakatifu ni kubwa eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mazoezi yote ya kumwandaa mtu. Maana utasikia Roho Mtakatifu anakuambia fanya hiki, fanya na hiki, fanya na hiki, ili uweze kusogea kwenye uwepo mkuu, uweze kusogea kwenye utukufu mkuu. Kadri unavyoendelea kumtafuta Mungu ndivyo unasogea hatua, unasafishwa, unasogea hatua nyingine, unajitahidi, unasafishwa tena. Unakuta kuna mfano, siku moja nimuuliza mtu mmoja hivi, jamani, yale masuala ya kuhapa hapa yameondoka mwaka gani? Sisi tulivyookoka tulikuwa tuna, kabla tujaokoka tulikuwa tunaapa kweli, mara sijui Mungu anichinje sijui kitu gani, mara sijui mamangu sijui kitu gani, yani maapo mengi. Lakini baada ya wokovu tukaanza kufundishwa neno, tukawa na bidii, ni kuomba, ni kufanya nini, vile vipepo vikaondoka vyenyewe, hata hatujui vimeondoka vipi. Zamani ukijigonga tu unatema mate, unapiga sijui kitu gani, yani imani za kale za mababu za utu wa kale. Lakini kadri tulivyoingia tukaingia tukaingia, eti vikaondoka vyenyewe. Siku moja tukasema hivi kumbe kuna kitu kinaitwa kuapa. Imeondoka siku nyingi. Kadiri unavyoingia kwenye ubatizo wa moto, kadiri neno la Mungu linavyozidi kufanya kazi ya kukutakasa, kadiri unavyokaa kwenye uwepo wa Mungu, kadiri unavyoamua kujitenga, unaposema sasa nimeamua lazima niishi maisha ya kweli, lazima nitii neno, unaanza utakatifu pale, unaanza safari ya kubatizwa sasa. Hivi sasa kwa nini anabatizwa kwa moto? Unajua ndani ya mtu kuna mapepo mangapi? Unajua kila dhambi ina nini? Unakumbuka kwenye wakati wa Mikaya, kwenye Nyakati wa Pili 20 nafikiri. Wakati Mikaya sasa anatumwa, akiwa kwenye anatoa ule unabii. Alisema nalimuona Bwana, alafu baadaye akamwona nani amesimama mbele ya Bwana? Akamdanganya Ahabu nani? Pepo, si ndio? Akauliza nani aende kumdanganya Ahabu? Akasema mimi nitaenda. Utafanya nini? Nitaenda kuwa pepo wa uongo kwenye nini? Kwenye midomo ya manabii wote hawa. Haya, akifika pale tigri tigri tigri. Kwa hiyo kumwona mtu anazungumza uongo na nini? Ana nini jamani?
Ana nini? Ukiona anatamani ana nini? Ukiona ana hasira ana nini? Ukimwona ni mwongo ana nini? Ana wivu ana nini? Ana nini na nini ana nini? Na mengine na mengine na nini? Ni pepo. Sasa pepo gani atakatoka labda kwa Bwana Yesu nisaidie. Atoki mpaka moto ushuke. Ndio tabia itatoka. Haleluya. Pepo natoka, tabia inabadilika. Unaweza kusema mbona mtu anaomba sana, lakini mbona sasa jamani, mbona yuko vile vile kure kure. We, nashukuru hapa kwetu kure kure sio wengi sana. Lakini unaweza kaenda kanisa lingine ukisikia wanakureruka. Alafu baadaye usikie anaenda mkamata mume wake, wewe amka. Wewe namna gani? Anamkunja mume wake kama ni nukta, mama mwenyewe ni mfupi lakini ujeuri alionao. Mwanaume ananywea. Anasachiwa. Toa hela yote. Fanya haraka. Kuna mmoja siku moja alikijwa hivyo hivyo, hela zote zikaondoka. Lakini ni mwokovu. Akija kanisani, mchungaji, haleluya. Alafu mwanaume alikuwa amegongwa vibaya, kwa hiyo hebu njoo mzee, njoo. Kidogo tu mke wake akisema pale pale, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu amenipa mke mwema. Ili akifika nyumbani wasi pepo zimejaa, wanahitaji wakutana na Yesu. Wanahitaji wabatizwe kwa moto. Maisha yao yapitishwe kwenye moto. Yaanze kulazimishwa majaribu yaingie ndani. Waanze kulazimishwa mazoezi ya utakatifu. Waanze kulazimishwa mazoezi ya utii. Ule ubatizo eti sio mtogo. Utalazimishwa kufunga wakati utakufunga nataka nini leo. Kuna siku moja nilikuwa nasema sifungi leo, nikasikia lazima ufunge. Ah, jamani. Wiki nzima nimefunga. Yaani unalazimishwa upite mahali ambayo hautaki. Ikabidi nitii tu. Siku nyingine vita na kulazimisha, unashangaa kabla saa 4 haijafika usiku, unashangaa mapambano yanaanza. Sasa nifanyaje? Nimefunga tu wiki. Pepo unatoka ni kwa jina hawaendi. Unalazimishwa uingie eneo la kivita. Unatangaza sasa hiyo, Mungu kuanzia sasa nimefunga. Hivyo ndio haujalala hata. Lakini ili anga litambue kwamba umeshaingia vitani, huko ni mwanajeshi yuko macho, unayejitambua, unatangaza kufunga. Na kweli nilipotangaza kufunga, nikasikia anga limekuwa na adabu, limetulia. Nikasema huyu Mungu lazima ubatizwe kwa moto. Lazima upitishwe kwenye mazoezi ambayo hutaki. Wewe unaishi kwenye wokovu na unataka tu unatembea zako tu namna hii. Bado, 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 bado sasa. Sasa ukitaka kuona hali inayosema, amua sasa. Sema nataka kuwa mwana mapinduzi. Naanza na utakatifu. Maana utakatifu huwezi kuokota tu. So Bwana Yesu nisamehe, nisafishe kwa damu yako. Amen. Ndio umalize utakatifu. Wale pepo wa umbea wametoka. Eti ule mwenye pepo wa kijicho, ukimwona mwenzako anafanya unaona wivu, ametoka. Anahitaji zoezi la kichapo cha moto ili atoke. Na ili na wewe sasa aweze kushindana kuishi na wewe, inabidi uadibishwe. Unaonaje mtoto mwenye tabia mbaya? Wewe ukitaka kujua, angalia watoto wa mtaani. Ukitaka kujua kwenye familia watu wanatukana kiasi gani, wewe angalia watoto wao. Sasa mpe mtoto wako aende kakae nao, alafu baadaye jioni arudi. Na mtoto wako anajifunza kuongea. Akija anafanyaje? Yaani cha kwanza na kutwanga kwanza, maana mzee yule mtoto na anamchapa la mama yake. Anamchapa mwenzake la baba yake. Akija naye huyu ndio baba, anamchapa la baba. Na mchapa la mama. Sasa ndio utajua tabia za mitaani zikoje. Ndio sasa mtoto wako sasa inabidi umweke vizuri. Ndio kiroho ni hivyo hivyo. Unakuwa kiroho, unakaa na watoto wa kiroho, wa kipepo wanaotukana, wenye kukutamani, wenye uwivu, lakini bado unatakiwa tabia yako ibaki ni takatifu. Haujaambukizwa tabia zao, mawazo yao, mienendo yao. Hujaambukizwa. Maana wewe sio mtoto mdogo sababu umeamua kuwa mtakatifu. Umeamua kuwa mwana mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho akisha kufahamu kwamba wewe ni mtoto wa namna gani au ni mtu wa namna gani, wakikuona tu wanaanza kujibadilisha wenyewe. Kama walikuwa wanakunywa pombe zao wanaweka hivi kwa nyuma. Kama ni sigara anaiminya.
Lakini kama ndio umezoeana nao tu, anapuliza tu hivi, na wewe ndio uko pale pale, mnipe mipango, anajua huyu ni boya. Kwenye wokovu hakuna chochote, ana mapepo ambayo yanapenda ile harufu ya sigara ni vile tu. Anasema hii ni mlokole. Mwisho anasema, sasa naye mzee, kama huna hela usiseme tukununulie bia. Samahani mheshimiwa. Yaani wanajaribu alafu wanasemaje? Wakati haona, unaona mtu anapojaribiwa, ndio wanatokea sasa. Hawampi nyama choma. Hawampi chapati, hivyo vitu viovu. Watamjazia tu hivi mezani. Kisa aje ajisaliti, amsaliti Yesu. Lakini yule sasa aliyebatizwa sasa, aliyeelekea kwenye ubatizo, maana bado hajabatizwa, ameamua mazoezi ya kijeshi. Atakuwa mwana mapinduzi, atakuwa mtakatifu, anataka pepo apige kelele. Hivi wewe unaenda kumshika mvuta bangi wakati una bangi mfukoni, hivi itakutokea nini pale? Kweli wewe sasa umekuwa mwanajeshi, umejisajili kwenye jeshi. Lakini kwa mbali ule mvuta bangi ana harufu, anasikia harufu ya bangi iliyoko wapi? Mfukoni kwako. Hivi unaweza kumshika kweli? Atakuelewa? Atakuelewa. Ndivyo alivyo pepo. Una pepo la masengenyo, la umbea, la uvivu. Kuna watu ambao wana mapepo ya uvivu, hawezi kufanya chochote. Ni mtoto, nenda kaleta kile kikombe, nenda kaleta bakuli, nenda kaoshe sahani. Yeye amekaa pale we. Mwisho mtoto anamwangalia anasema, hivi mama yeye yukoje? Mwisho anasema, mimi nikikuwa mkubwa sitaki kuwa kama mama. Yaani anaanza kujigundulia, mama hii tabia si nzuri. Mama nimechoka na mimi tangu leo umekaa pale chini alafu mimi siaje basi. Sasa hebu niambie hapa. Na umeokoka, kuna utakatifu kweli pale? Hebu maandiko yanasema tumia neno la Mungu kwa nini? Tumia neno la Mungu halali. Umeokoka uwe halali. Una mfanyakazi wa nyumbani sio kwamba anakuwa punda fulani, punda milia. Kuna namna ya kumtumia kama mtoto wako pia. Sasa unamwacha mtoto wako anakuwa mjinga, alafu yule mfanyakazi ndiye anajua kila kitu. Siku moja mmoja alinichekesha. Ngoja nitoe moja nimalizie hapo sasa. Hii naye ni kali ya mwaka sijui miaka mingapi. Akawepo binti anakaa kwa wazazi fulani. Alafu yule mama kichwa mpanzi tuseme, sijajua hata ndio hivyo alivyo, lakini mwokovu pia. Eti yeye akawa watoto wake hawafundishi kupika, akawa anamfundisha mtoto wa watu fanya nini? Kwa hiyo wageni wakija yule ndiye anapika. Na akimwacha nyumbani anamwamini. Hakikisha wageni wakija chakula kimekaa vizuri. Unasikia? Ndio, anaweka vizuri. Watoto wake hawajui hata chini. Kilichotokea akaolewa. Akabaki na mabunju wote nyumbani. Sasa siku na wageni wanasafiri wanakuja, nani atakayepika hicho chakula sasa? Alafu siku moja akahuzunisha watu. Kilichotokea ni nini? Wakamchinja mkuku. Angalia utakatifu ulivyokuwa mgumu. Ndio maana inabidi usafishwe kwa moto, ubatizwe kwa moto, ili vipepo vya ujinga vikutoke. Sasa eti yule mtoto akapika chakula vizuri, akapika mkuku mzuri wa sikukuu sijui na nini, safi kabisa, maana ni mpishi mzuri. Wakati wa kupakua sasa, sio yeye anapakua. Akaja mama akapakua. Kabaru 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 kabaru. Akamwekea kipapatio kilichokaa hivi. Yaani nimepika, nimechinja kuku, nimepika, sijui na nini. Alafu ndo nawekea kibastola. Akalia we, akasema sitakula kwa kweli. Akamwangalia yule mdogo sana kuliko mwingine, amepewa nyama, amepewa nyama. Alafu yeye tu kwa sababu sio mwanafamilia akafanya nini? Hivi kweli atokea kumkemea upepo, atakutii kweli? Wewe mama, atakutii? Yule mtoto akasema, ngoja nitakufundisha somo ili ujisikie vizuri. Sasa yule mtoto alikuwa na msomo wake fulani. Siku ikafika akapika chakula vizuri. Maana si mpishi mzuri, kapika. Leo akasema nataka nimpe mama somo. Alafu nione atajisikiaje. Na sikio baba yuko kapika kapika, na sikio akaamua kupakua. Peka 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 peka. Kachukua kibastola akamwekea mama tikri. Alafu uzuri Mungu alipokuwa mzuri akamfanya mama awe wa mwisho kula. Yaani kachelewa zake kule, watu wakala wote, wala ukae hawezi kumnyang'anya tena nani? Anakuja kuchukua sasa mama akajinafasi aje kula kumla mkuku. Akamkuta kibastola kimekaa pale, kimekaa namna hii. Hey, jamani, hey, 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 nini? Ayo. Sasa sikio mzee mwenye familia yuko akasema, nani amefanya hii? Ah, si fulani amefanya. Ah, ataniweka mimi. Akamwambia Kumbe inakuuma roho. Siku hilo nilivyoniwekea hicho kibastola, nimechinja kuku nikafanya hivi na hivi na hivi. Ulijisikiaje wewe? Nili mzee mama aliposikiliza maneno yale, na pia ameongea kimya. Acha hukumu ipite. Unaonaje ule mama sasa ni mwokovu? Unamtenda mtoto wa watu hivyo, alafu toka shetani, acha mtoto wangu. Huyo mtoto ana tabia nzuri. Hivi wewe baba atakutii? Kwa kweli inabidi Yesu akupitishe kwenye moto fulani. Na jitahidi, kwa sababu kuna moto mara mbili, kuna majaribu hapa ni moto. Mungu akiona tu ubatizo, hutaki kuingia kwa hiari mwenyewe, analazimisha majaribu yake ya kulazimisha uingie kwenye eneo la ubatizo ili uwe mpole, uwe na adabu, uwe naye mtoto mwenye kujali, mama mwenye kujali watoto wengine, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unakuwa mpole mzuri kwa sababu umelazimishwa. Lakini ukitaka kujiamulia kwa hiari, Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto akatulia akasema, wala nipige haina shida, lakini umekula na wewe kipapatio leo. Mama kaangalia bakuli zote zimelambwa, watoto wamekula pyo, hakuna tumleta hapa, hamna wote. Akatulia kama angalia we. Mzee akasema ndio hivyo alikufanyia, basi kimya. Si mtoto wa watu umempa kipapatio. Akasema namfundisha mama. Na siku alikula ule mguu ambaye ndio anakulaga yeye ndiye akamla. Weka mguu wake pale. Hajawahi kula miguu ya kuku, lakini siku hiyo ule wa mama akamla, alafu kipapatio akamwekea mama, akatubadilishana. Alafu akakaa vizuri pale, tumetulia na ngoja aone hisia ya mama. Alafu ndio wa mwisho kula. Hakuna namna. Alijisikia uchungu wote. Lakini atafanyaje? Maskini kabla kipapatio na siku hiyo kwa raha yake mwenyewe. Yale unayotaka kutendewa na watu, na wewe watendee wengine vivyo hivyo, ndio utakuwa mwana mapinduzi mzuri. Uwe na uhalali, usiwe na dhamiri inayokuhukumu, maana umeanza mazoezi toka mbali. Hauna haja ya kuhema kwenye mwendo, maana hakika umeamua mwenyewe, umeamua kushughulika kuingia kwenye kanuni ya kiroho, maana unamjua anayeshughulika ni pepo mchafu, na hawezi kumtii mchafu mwenzake, atamtii mtakatifu tu aliyesafishwa kwa moto, aliyesafishwa kwa neno na kwa Roho Mtakatifu, amepitishwa kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, amekuwa mtakatifu, kapitishwa kwenye moto, pepo za umbea zimeondoka, alafu amebatizwa na neno. Neno limeingia ndani, limemtakasa, amekubalika. Akisimama mbele za Bwana ni mtakatifu wa Bwana. Hebu tusimame sasa tukaabudu. Tunahitaji wana mapinduzi kwa kweli. Kwa hiyo wakina mama zetu jamani, waangalieni wale wageni waliko nyumbani. Kibastola jamani sio kizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa hilo. Tunapoendelea sasa, mama mchungaji, tunahitaji kuabudu sasa. Waimbaji waje, alafu tuabudu, tutulie sasa. Kumbuka tunajiandaa kupindua ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unapokwenda kuabudu sasa, ingia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Umruhusu Roho Mtakatifu aanze kukusafisha sasa. Hapa hatutubishi watu. Watu wanatakiwa wapate ufahamu, waelewe thamana yao mbele za Bwana, waelewe kwa nini wameokoka. Na wasubiri hivyo, wajue kwa nini wanampenda Yesu. Wamenunuliwa kwa bei ya thamani, kwa damu ya thamani ya Kalvari. Kwa hiyo anaamua kuabudu, aingia rohoni. Alafu unaenda kaifanya mazoezi ya kusoma neno. Alafu weka uamuzi, nataka kuwa mwana mapinduzi. Mwaka wa 2023 ni wakwenda kupindua anga la kiroho linalokuzunguka.
Leta mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Asante Yesu, asante Baba.
Sogea katika uwepo wa Bwana sasa.
Oh, Ishaikai, wewe ni Mungu.
Zungumza na Mungu. Weka moyo wako wazi mbele za Yesu. Kusudia moyoni mwako sasa. Tamka maneno machache mbele za Bwana, jieleze. Haleluya, Roho Mtakatifu. Sante Roho wa Yesu. Sante Roho wa ukombozi. Sante Roho wa uamsho. Gusa kanisa, gusa ufahamu. Ulisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Unahitaji wana mapinduzi wakati utikisa ulimwengu wa roho ili kuwafanya wengi wakuone Mungu. Roho wa Bwana tembea sasa katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto unapita, shetani moto huo. Achia fahamu, achia moyo wake, achia nia yake ndani kwa jina la Yesu. E Mungu nisaidie. E Mungu mkuu mtakatifu, tembea sasa, nikuone Bwana ukifanya kazi. Kilete mapinduzi katika fahamu, katika nia ya ndani. Mungu kaguse katika jina la Yesu. Shetani moto huo, toka ibilisi, achia fahamu, toka, achia nafsi yake, achia moyo kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Mkono wa Bwana tembea juu yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Sogea kwenye uwepo wa Bwana taratibu. Katika jina la Yesu. Yote yawezekana kwake aaminiye. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uguse maisha yako. Katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akutembelee katika jina la Yesu Kristo. Moto unapita na vunjilia mbali kazi za ibilisi, kazi za kuzimu katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kuonyesha sasa na kuvunja na haribu kazi za shetani, kazi za ibilisi na vunjilia mbali katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu haribika mauti na kuzimu katika jina la Yesu. Moto huo shetani haribika, mkono wa Bwana pita juu yako, haribika ibilisi kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia moyo wake, achia ufahamu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu moto unashuka huo, tunashuka. Roho Bwana tembea juu yako, mkono wa Bwana tembea ndani mwako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika shetani, haribika ibilisi, haribika mauti na kuzimu kwa jina la Yesu. Moto unashuka juu yako, haribika kwa jina la Yesu. Moto unashuka, mkono wa Bwana tembea ndani mwako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka, Roho wa Bwana tembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Katika jina la Yesu, na ruhusu mkono wa Bwana juu yako. Roho wa Bwana tembea sasa, Bwana abariki maisha yako katika jina la Yesu. Funguliwe. Roho Bwana tembea, Mungu aguse maisha yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko juu yako kwa jina la Yesu. Moto unashuka kuharibu kazi ya ibilisi, haribika shetani kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haribika mauti na kuzimu, teketea sasa, achia, achia nafsi yake, achia moyo wake, na angusha ngome zote, kazi za mateso.
Chini, mapepo maache, Freemason, mauti, ondoka kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uje juu yako, mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unatembea, Roho anatembea. Haribika ibilisi, haribika chini, haribika mauti na kuzimu, haribika mizimu, haribika wachawi kwa jina la Yesu. Ngome zinaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu. Naangusha ngome zote katika ulimwengu wa kiroho, ngome za mizimu, ngome za kichawi, ngome zote za uharibifu ndani mwako nazibomoa kwa jina la Yesu. Moto unashuka, toka chini, hama kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uko ndani mwako, uwezo wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uguse nafsi, mwili na roho yako, funguliwe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana tembea, angusha ngome sasa, angusha kile kinachopingana na wewe, kinachozuia maisha yako, kinachozuia uchumi wako, kinachozuia ndoa yako isikae vizuri. Angusha kila kitu, bomoa sasa, washa moto, ng'oa, haribu, haribu majini, mapepo, wachawi, mizimu, Freemason, bomoa sasa, washa moto kwa jina la Yesu. Achia chuma ulete kwa jina la Yesu, ondoka, moto unashuka juu yako, haribika chuma ulete kwa jina la Yesu, toka chini, toka pepo kwa jina la Yesu. Moto unatembea, haribika shetani kwa jina la Yesu. Kanyaga, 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 vunja, bomoa, fungua baraka zitembea katika maisha yako. Wewe angusha ngome zote, bomoa, ng'oa, vunja katika jina la Yesu. Moto unashuka, moto unashuka, haribika shetani, haribika ibilisi kwa jina la Yesu. Toka, toka magonjwa, toka mauti, toka chuma ulete, ondoka kwenye elimu, achia, achia ufaulu wako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaharibika shetani kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mkamwombee pale kidogo taratibu, alafu nitakuja baadaye. Mwombee pale, subiri pale. Katika jina la Yesu, weka mkono mahali unapohitaji. Moto unashuka juu yako. Naomba sasa kwa ujumla, moto unashuka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto unashuka juu yako na haribu mashambulizi ya mtoto huyu, mashambulizi kwenye ufahamu, kwenye moyo, kwa jina la Yesu. Toka chini, mwache mtoto huyu. Na ruhusu uwezo wako ndani ya mtoto huyu, kwenye uzima wa, kwenye moyo wake, kwenye akili zake, kwenye nafsi yake. Moto unashuka, toka, mwache mtoto huyu. Mashambulizi ya namna zozote juu yake na yaamrisha yatoke, toka hapo, mwache mtoto huyu, funguka, uwekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unashuka huo, moto unashuka kwa jina la Yesu, moto unashuka kwa jina la Yesu, moto unapita juu yako, haribika shetani kwa jina la Yesu. Moto unashuka kwa jina la Yesu, moto unatembea, haribika, toka chini, hama magonjwa na mauti kwa jina la Yesu. Sogea kidogo, kwa jina la Yesu. Moto unashuka, haribika, toka, mwachie, achia nafsi yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka, haribika shetani kwa jina la Yesu. Moto unatembea, uzima unatembea kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita ndani mwako, haribika, achia ndoa yake, achia uchumi, achia mume wake, toka chini kwa jina la Yesu. Moto unashuka, haribika kwa jina la Yesu, toka. Moto unashuka juu yako, haribika kwa jina la Yesu. Moto unashuka, achia mtoto huyu katika jina la Yesu. Naangusha ngome za mauti na kuzimu, ngome za mateso juu yako nazibomoa, toka chini kwa jina la Yesu. Moto toka sasa, mwachia mtoto huyu. Mauti na kuzimu na magonjwa na mateso na haribu kwa jina la Yesu. Mizimu, mafrimason, toka, mwachia mtoto huyu. Funguliwa na wewe mzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Na haribu kazi za shetani, kazi za wachawi na majini nazibomoa. Moto, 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 unashuka huo moto unashuka, toka ndani mwake, hama ibilisi kwa jina la Yesu. Mwachie mama huyo, achia ndoa yake, achia uchumi wake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Freemason toka, hama, moto unashuka juu yako, haribika ibilisi, haribika mauti na kuzimu, achia uchumi wake, chuma ulete ondoka, mauti na kuzimu, toka sasa hapa Kwa jina funguka, kwa jina la Yesu funguliwe. Moto unashuka juu yako, haribika shetani, haribika ibilisi, moto unatembea kama sasa. Funguliwe katika jina la Yesu. Zima tembea ndani mwako, funguka katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Nahitaji watu wengine wa kumsaidia huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka juu yako katika jina la Yesu. Haribika shetani, ondoka sasa, mwachie mtoto huyu, achia binti huyu kwa jina la Yesu, achia ufahamu kwa jina la Yesu, toka! Moto unashuka. Nahitaji watu wa kusaidia huduma jamani, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haribika, achia fahamu zake katika jina la Yesu, ufunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu weka huru, uwe mzima katika jina la Yesu. Weka huru katika jina la Yesu, uwe mzima, funguka kwa jina la Yesu, ufunguliwe, uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu jiangalie, unaonaje? Unajisikiaje? Kama uko sawa, na mkono wako upokee ulinzi. Jina lako na libarikiwe Mungu wetu kwa kila ambaye ameinua mkono wake juu. Asante kwa uponyaji na miujiza yako ndani mwake na yale ambayo umefanya katika maisha yake. Narudisha utukufu mbele zako. Natangaza baraka na neema ya Bwana ifunike ambatane na maisha yake katika jina la Yesu nashukuru. Sema amen. Wewe ambaye bado basi tabaki, tutaomba. Shuka juu yako shetani, mwachie mtoto huyu. Mashambulizi yote ndani mwake ninayaharibu sasa. Mwachie baba yake na mama yake. Uzima unapita ndani katika maisha yao. Ufunguliwe sasa, ufahamu na akili yao katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa jina la Yesu naruhusu mkono wa Bwana juu yako. Roho Mtakatifu anapita ndani mwako. Natangaza uponyaji na uzima. Moto, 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 moto unapita sasa, unaungua shetani, haribika ibilisi, na ufunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa jina la Yesu, ule baki ndani mwake toka. Achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia maisha yake, achia nafsi yake. Moto unapita ndani. Natangaza uponyaji na uzima kupitia jina la Yesu. Sema amen. Unaonaje? Nani? Kwa jina la Yesu. Nahitaji watu wengine kusaidia huduma hapa kwa jina la Yesu. Hebu mjigambe. Mmoja aje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia uwezo ndani mwako. Uponyaji unatembea sasa. Uzima wa Yesu unashuka ndani mwako. Tangaza uponyaji na uzima kupitia jina la Yesu. Endelea kumwombea pale. Basi Mungu awabariki sana. Barikiwe. Kwa jina la Yesu naruhusu uzima ndani ya mtu huyu. Natangaza uponyaji juu yako. Mashambulizi yote juu yako hayatafanikiwa. Uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu. Sema amen. Amina. Mungu awabariki sana.